Unawekeza kidogo, makato yake kidogo, faida yake si ndogo, mafao yake kiboko. Unawekeza kidogo, makato yake kidogo, faida yake si ndogo, mafao yake kiboko.
Hifadhi ya jamii ni haki na ni wajibu. NSSF.
Ama hakika Morogoro yapendeza, kwani kama uoto wa asili Mungu ameujalia, nayo milima ya Uluguru, Moro yaipaisha, na ukitaka ukarimu basi watu wa Morogoro hekima wamebarikiwa. Hizo ni tabia chache tu za mkoa wa Morogoro unaosifika kuwa na kila kitu isipokuwa tu bahari. Wakazi wake wameupa jina na kuuita Morogoro ni mji kasoro bahari. Kutokana na sifa hizo, ndiyo maana Shirika la Taifa la Hifadhi ya Jamii NSSF limeona lifike mkoani Morogoro ili kuwaelimisha wanachama wake faida zinazopatikana ndani ya shirika hilo na umuhimu wa wastaafu na wategemezi wa NSSF kuhakikiwa, kama anavyobainisha meneja wa NSSF mkoani humo Bi Rose Meta.
Tuna wastaafu ambao tunawahudumia hapa Morogoro, na kuna zoezi lilikuwa linafanyika la kuhakiki wastaafu Januari, lakini zoezi hilo lilisimama kutokana na janga la corona, na sasa baada ya kuona kwamba janga hilo limeisha, tunaomba wastaafu wetu waje sasa tena ofisini na tuweze kuwahakiki upya ili tuweze kuendelea kulipa mafao yao kwenye akaunti zao. Na kwa wale ambao wana matatizo ya kiafya, tunaomba wasiliane nasi kwa kutumia namba ambazo tulishawapa. Kama wana matatizo tutawafuata sisi wenyewe tuwahakiki na tuweze kulipa mafao yao kama inavyotakiwa kwa kila mwezi.
Yote hayo yanaweza kufanikiwa tu ikiwa watendaji wa NSSF, waajiri, wanachama na wanufaika wakiwa katika mstari mmoja. Je, ikitokea kuna kuto kukubaliana, nini kifanyike?
Hapa NSSF Morogoro tuna dawati la malalamiko. Kama mwajiri ataona kwamba kuna tatizo na hajaelewa, labda akiongea kwenye simu anaona kama haeleweki, ni vizuri aje hapa naonane na maafisa wetu wa mafao na watamuelekeza. Lakini vile vile kwa wanachama, kama anaona kuna mali labda amelipwa hakuelewa malipo yameendaje, aje kwenye dawati letu la malalamiko atahudumiwa. Akiona hajapata majibu yanayoeleweka, aje kwa meneja moja kwa moja na nitamhudumia.
Wataalamu kutoka sekta za kifedha wanasema mshahara mara zote huwa hautoshi, lakini ukiweka akiba yako NSSF itakusaidia wakati wa uzeeni ambapo nguvu zitakuwa zimeisha. Amina Kasim ni afisa mwandamizi NSSF mkoa wa Morogoro, na hapa anaeleza umuhimu wa wanachama kuchangia na manufaa ya zoezi la uhakiki kwa wastaafu.
NSSF tunatoa mafao ya muda mrefu na muda mfupi. Mafao ya muda mrefu, pensheni ya uzee, pensheni ya ulemavu na pensheni ya urithi. Kwenye pensheni ya uzee, sasa tuko kwenye zoezi la uhakiki. Tulifanya uhakiki kwa wale wastaafu wetu mwezi Januari mpaka mwezi Machi, lakini tukasimamisha kutokana na ugonjwa wa corona ulipotokea. Kwa hiyo sasa hizi tumeanzisha tena hilo zoezi kuanzia mwezi tarehe 1 mwezi wa 8 hadi tarehe 30 mwezi wa 9. Kwa hiyo nawasisitiza wastaafu wote ambao hawakuhakikiwa kipindi cha Januari mpaka Machi waje sasa hivi kuhakikiwa kwenye ofisi zetu. Ni muhimu sana ili wasije wakasimamishiwa pensheni zao, kwa sababu wasipohakikiwa mpaka tarehe 30 mwezi wa 9 pensheni zao zitasimamishwa. Kwa hiyo na waomba wastaafu wote wafike kwenye ofisi za NSSF wakiwa na kadi zao za NSSF za wanachama, vitambulisho vyao vya uraia na vitambulisho vyao vya benki. Kama huna kitambulisho cha uraia, basi uje na kitambulisho cha kupigia kura pamoja na namba yako ya NIDA ili tuweze kuboresha kumbukumbu zenu na muendelee kupata pensheni yenu vizuri.
Lengo kuu la mifuko ya hifadhi ya jamii ni kupunguza jamii tegemezi baadaye, kwa sababu mzazi anapopata pension baadaye, anapostaafu, kwamba tayari yeye kila mwezi kuna kiasi fulani, kwa kile kiasi kinamuondolea yeye utegemezi. Hasa badala yeye kuwa angekuwa anategemea pension, basi anahamisha ule mzigo kwa familia yake. Kwa hiyo mifuko ya hifadhi ya jamii ipo kwa ajili ya kupunguza ama kuondoa kabisa jamii tegemezi kwenye jamii yetu.
NSSF mkoa wa Morogoro umeweka utaratibu rafiki wa kuwaandikisha wanachama wapya. Tamrina Manzi ni afisa uandikishaji, na hapa anataja taratibu za uandikishaji wanachama ndani ya shirika hilo na faida zake.
Mwanachama pale atapokuja kuandikishwa akapata namba yake, itamrahisisha baadaye yeye kulipa mafao yake kwa urahisi, kwa sababu tayari atakuwa na namba.
Na akishakuwa na namba atakuwa na kadi, atapewa na kadi. Kwa hiyo akija kufungua madai inakuwa haimsumbui tena kuulizwa sijui ushawahi kuandikishwa au hujawahi kuandikishwa. Kwa hiyo itamrahisisha yeye kufungua madai kwa urahisi. Na vile vile itamrahisisha yeye kuja kuangalia michango yake kwa wakati. Je, mwajiri ananiwekea michango yangu kwa wakati? Kwa atakuja kuona kama mwajiri anamwekea au kama kuna gaps zipo ili ziweze kuweka sawa.
Hata hivyo, huwezi kufurahia mafao ya uzeeni pale unapostaafu ikiwa mwajiri hajawasilisha michango ya wanachama au orodha ya majina ya wafanyakazi waliochangiwa kwa wakati.
Kwa upande wa Morogoro tunashukuru waajiri wengi kwa asilimia kubwa huwa wana comply, kwa maana wanaleta michango yao ile ya wafanyakazi. Kwa hiyo tunatoa wito kwa waajiri wengine ambao hawawasilishi ile michango kwa wakati kutokana na changamoto ambazo wanazizungumzia wao wenyewe, wawasilishe michango hiyo kwa wakati ili kuweza kutoa haki kwa wanachama. Hivyo basi waajiri wanapofanya ajira mpya, wanajukumu kuhakikisha wafanyakazi wao wote wanapatiwa namba za NSSF. Kwa hiyo kurahisisha zoezi hilo, waajiri tunawahamasisha waweze kutoa taarifa NSSF kwa haraka tuweze kufika katika kwa mwajiri huyo tuweze kuandikisha wafanyakazi wake ili michango inapokuja NSSF ije wakiwa wafanyakazi wote wana namba za NSSF na michango yao iweze kuingizwa kwa wakati.
Kutokana na matunda hayo ya uwekaji akiba katika Shirika la Taifa la Hifadhi ya Jamii NSSF, wanufaika wa shirika hilo Frida Julius, Aminieli Maro na Agnes Mchome wakaeleza faida za wao kuhakikiwa.
Kwa katika hii pensheni ninayopata ya NSSF napata mimi pamoja na mtoto wangu mdogo ambao naye inaweza kutusaidia pa kufanikisha mambo mengine ya shuleni, hasa na huyo mtoto anaopewa hiyo hela yake inamsaidia katika ada za shule, matumizi ya shuleni huko anakokaa. Kwa hiyo nashukuru sana NSSF.
Hii pension ambayo huwa ninapata inanisaidia sana. Inanisaidia sana katika shughuli zangu ninazozifanya za ufugaji, shughuli zangu ninazozifanya za kilimo, na wakati nilipopata ile fedha zangu za mkupuo kutoka NSSF, tulifanikiwa kujenga nyumba zetu tatu katika eneo la Dar es Salaam. Tulijenga kule kwa sababu tuliona kwamba ni vizuri tuwekeze mahali ambapo zinaweza zikaendelea kutuzalishia wakati ambapo hatuna nguvu tena za kuweza kukimbia huku na kule.
Ninafurahi sana kwa hili zoezi la uhakiki linalofanyika kila mwaka. Hili zoezi ni zuri sana. Uhakiki hausumbui, ukifika ni mara moja tu. Unapeleka vielelezo vyako, wanaviangalia, tayari umemaliza, unasubiri mwaka tena.
Meneja wa NSSF mkoa wa Morogoro naye anatumia fursa ya Ijue NSSF kuwa mkoani humo kwa kuwa kwa sasa vijana wanataka kuchukua mafao yao ya kustaafu kabla ya kufikia umri wa kustaafu kisheria.
Naomba sana kuwaasa vijana, hasa hao ambao wako maeneo ya viwandani, mashambani, kwamba unakuwa na shida, unataka kuchukua hela yako, lakini hela hii huwa ni nzuri uiache mpaka ufike umri wa kustaafu. Itakusaidia pale ambapo utakuwa hauna nguvu, na itakusaidia pia wakati huo unahitaji matumizi madogo madogo kuliko kutegemea watoto ambao nao watakuwa na mahitaji yao. Na waasa sana vijana, swala la kuweka hela kwa ajili ya pension ni muhimu, na nadhani hata mkikaa mkaongea na wazee wetu ambao wameshastaafu watawapa faida nyingi ambazo wameshazipata kutokana na hela ambazo sasa hivi wanazipata kwenye pension.
Licha ya kustaafu, wanufaika wa NSSF wameendelea kuishi maisha ya raha baada ya shirika hilo kuwawekea pensheni zao kila mwezi kwa wakati, hali inayowapunguzia ukali wa maisha. Je, nini wito wao kwa vijana au wafanyakazi wanaoacha ama kuachishwa kazi?
Vijana hasa vijana wanapofanya kazi, wanapoacha na wakiambiwa kuna hela ya pension, ni vizuri zaidi wakaacha wakaendelea kuishi kwa muda mrefu wakati wanapata hela hiyo, kuliko kuchukua hela mara moja unaitumia inaisha, baadaye unakuta unaishi maisha magumu sana. Lakini ukichukua kiasi ambacho zingine huwa unalipwa ni vizuri zaidi. Kama mimi sasa hivi nimestaafu na miaka 11 toka kustaafu, lakini ile pension ningechukua siku ile, saa hizi ningekuwa sina hela. Lakini sasa hivi nastaafu, niko hapo kila mwisho wa mwezi, na bahati nzuri tarehe 21, 22 CRDB wanakutumia ujumbe, unachukua pensheni yako, angalau unaendelea kuishi.
Napenda kutoa rai kwamba kwa kweli ukijua kwamba kuna maisha baada ya kuacha kazi, Na itakusaidia sana kama ulikuwa ni mtu ambaye unapenda kuona fedha zako zinaendelea kukaa katika mfuko huu wa pension, yaani NSSF, ili uweze kuja kuzitumia wakati umekuwa umri wako umesonga mbele na unaweza kufanya mambo mengine ambayo usingeweza kufanya kabla. Mimi ni mnufaika, ni mtu ambaye mvua imeninyeshea. Kwa hiyo ukiniuliza umuhimu wa kutumia mifuko hii, mimi ninauona na nina uheshimu na unanisaidia sana maisha yangu baada ya kustaafu. Kwa hiyo vijana wa sasa, msipende kwenda kuchukua fedha wakati unaacha kazi. Kwa mfano kutoka shirika hili unakwenda shirika jingine, na kipato chako kinaongezeka kutokana na juhudi yako katika kazi. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana kuwekeza katika mfuko huu wa NSSF.
Kwa hiyo nilikuwa na washauri wenzangu, wastaafu wenzangu, kuwekeza kwenye taasisi za fedha. Zipo nyingi tu, mabenki, ukifika kule utapata ushauri. Tena sio mpaka ustaafu kabisa, ukiona unakaribia, unaenda kupata ushauri ule, unajua kabisa kwamba mimi hela yangu nikiipata naipeleka kule.
Mbali na mafanikio hayo ya NSSF mkoa wa Morogoro, Shirika la Taifa la Hifadhi ya Jamii limetimiza jukumu la uwekezaji ili baadaye kulipa mafao yaliyo bora.
Jengo letu lina ghorofa 5, tuna nafasi ziko wazi. Tunawakaribisha mje mpange, mje muweke kama ni gym, mje mtengeneze supermarket au mtengeneze madarasa kwa biashara yoyote ile ulionayo. Jengo letu lina facility nyingi tu. Mojawapo kuna mkonga wa mawasiliano wa TTCL ambao ni fiber network imeunganishwa hapa, network ni ya uhakika sana. Lakini pia kwenye jengo letu tayari kuna wapangaji wengine walishaingia kwa huduma za kifedha. Kuna benki ya NMB, kuna benki ya Azania, shughuli zote za kuweza kubadilisha fedha na za kibenki zinapatikana. Lakini pia jengo letu lina lift. Kama ni mtu ni mlemavu au na shida yoyote, lift itakupeleka mpaka ghorofa unayotakiwa kwenda. Lakini pia jengo letu lina standby generator ya kuweza kwamba umeme ukikatika hakuwezi kuwa na shida yoyote ya umeme.
Nachoweza kutoa wito kwa wanachama wote ambao wanahitaji kujiunga na NSSF, tunawakaribisha sana. Huduma zetu ni bora zaidi na kila watakachokihitaji kitapatikana kwa wakati.
Kwa leo kipindi chako cha Ijue NSSF kutoka mkoani Morogoro maarufu kama Mji Kasoro Bahari kinaishia hapo. Weka ujanani, furahia uzeeni.
Awafanya biashara, wafanya kazi, hata walimu.
Unawekeza kidogo, makato yake kidogo, faida yake si ndogo, mafao yake kiboko. Unawekeza kidogo, makato yake kidogo, faida yake si ndogo, mafao yake kiboko.